Mtu akifiwa, mwanamke maisha yake ya kuteseka yanaanzia pale.
Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Naam, mtazamaji wa Mudisha TV, pamoja na mambo mengine, leo tutapata fursa ya kuzungumza na vijana watoto wa jamii ya kifugaji Maasai, na ifahamike kwamba jamii hii ya kifugaji Maasai ni jamii yenye changamoto kubwa hapa Kiteto kwa engo ya elimu kwa watoto wao, lakini ziko changamoto nyingi ambazo zinaendelea kutajwa kuwa ndizo zinazoathiri watoto hao kutopata mafanikio au kutimiza zile ndoto zao za kielimu. Sasa leo tutazungumza nao hapa, tuambie namna gani walivyokwepa hiyo mishale, sababu hawa wanaonekana hapa ni watoto wa jamii ya kifugaji Maasai, wamefikia level nzuri kabisa ya elimu, lakini hali ikoje? Wamewezaje kufikia hapa walipo, ilhali tunaambia kwamba wazazi wao wanatumia watoto wa kike kama vyanzo vya mapato yao, lakini je, wao imekuwaje mpaka wasitumike kama vyanzo vya mapato? Hujambo?
Sijambo.
Salama kabisa.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Namayan Joshua.
Ni Namayan Joshua.
Ndiyo.
Naam, hujambo bwana?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Josephina Soren Korea.
Josephina. Na kwa pamoja tutazungumza nao hapa, ni wametoka na jamii ya kifugaji Maasai. Hebu tuambie, ulifikiaje hatua hii ambayo leo hii umeipata? Na tunaambiwa leo umefikisha ile miaka 22 ya kupata malezi ya kielimu kupitia Compassion. Umekwepaje hiyo mishale? Anza tuambie.
Kiukweli tunasema kwamba kwanza ni uwezo wa Mungu mwenyewe, kwa maana kupitia mzazi wangu mama yangu aliweza kuniweka katika hii huduma ya mtoto Compassion. Kwa hiyo miaka 2006 nilikuwa bado chekechea. Kwa hiyo mimi kukuzwa katika pale kanisani kwamba umeanza kuanzia awali, wenyewe wanakufuatilia, ule ufuatiliaji wa karibu ndio uliosababisha mimi kuweza kukwepa vile vikwazo vya kuweza kuozeshwa kama kuozeshwa nikiwa bado mdogo. Kwa hiyo ule ufuatiliaji wa watendakazi wa Compassion pia yeye kuweza kuwa anamfanyia mama kumpa semina kwamba huyu ni binti yako, baadaye anaweza kaja kukusaidia, huyu ndo anaweza kaja kuwa mkombozi wa familia yako. Kwa hiyo kupitia huyu binti unatakiwa umkazanie, endelea kumpa moyo. Watendakazi wa Compassion walitumia muda mzuri sana kuweza kuongea na mama yangu na kuweza kumpa moyo kwamba asikate tamaa kuhusu mimi. Yamkini bado huku nyuma ndugu wengine walikuwa wanasema kwamba huyu mtoto wa kike anatakiwa kuolewa hivyo. Kwa hiyo tunajua zile tamaduni na mila bado zilikuwa zinaendelea
Shamiri.
kushamiri katika familia. Lakini namshukuru Mungu kupitia watendakazi wa Compassion na Compassion pamoja na kanisa wameweza kusimama pamoja nami kuanzia elimu yangu ya msingi mpaka nimefikia elimu ya chuo kikuu, na sasa nimeenda kuhitimu elimu yangu ya chuo kikuu.
Aha. Na hebu tuambie, wewe uliwezaje kufikia hatua hii? Karibu.
Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu maana yeye ndo amenisaidia. Kiukweli, maana nikifikiria nilikotoka ni mbali sana. Maana nimeishi kwenye familia ambazo nilikuwa katika familia ambazo yani zinaamini kwamba mwanamke au binti hana uwezo wote wa kufanya maendeleo. Yani hana ile sauti ya kusikilizwa. Mwanamke ni mtu ambaye anaonekana ni duni. Lakini nashukuru Mungu kwa kunipa chance ya kuingia katika Compassion. Mungu alinitoa pale na ikanisaidia mimi nikaendelea na masomo yangu hadi nimefika chuo nikamaliza, hadi sasa mimi ni mwalimu. Kikweli ilikuwa ni hatua ngumu sana, maana ilifika wakati natakiwa kama maana kama ukimaliza la saba, kama tamaduni zetu zilivyo, ukimaliza la saba tu masomo ya nani ya primary ukimaliza unatakiwa yani means masomo yameisha, unatakiwa kuozeshwa, mume tayari kashaandaliwa. Lakini cha ajabu Mungu akampa, ni kama mama yangu akampa akili, akaenda Compassion, akasema kwamba huyu anatakiwa kuozeshwa, imekaribia sasa muda wake wa kwenda kuozeshwa.
Kwa ikasaidia mimi nikashiftiwa kule nilipokuwepo, nikashiftiwa, wakanisaidia, wakanileta hapo kituoni kabisa, nikawa nalelewa. Nilivyomaliza la saba ndo nikaletwa pale, nikakaa, wakanitafutia Compassion yenyewe iliamua kunitafutia shule, wakanitafutia shule ilikuwa Arusha. Kwa nikatoka sekondari nikaenda kusoma kule, nikaendelea mpaka na leo. Kwa kweli nashukuru Mungu, maana ilikuwa ni stage ngumu sana na ningepoteza, nisingefikia kwenye maono yangu. So just nashukuru kweli.
Na vipi kuhusu swala la jamii, mtazamo wao kielimu hasa ya kifugaji, unaona ni watu maskini wa kusaidia watoto wao?
Kiukweli huwezi ukasema kwamba ni watu maskini, kwa sababu ukiangalia umiliki wa ng'ombe zipo nyingi, ng'ombe zipo za kutosha ambazo mzazi anaweza kaenda akauza na kuweza kumsomesha mtoto wake. Bali mimi nahisi ni ile uhitaji au ile mzazi mwenyewe kujua kwamba umuhimu wa mtoto kusoma, kwamba mtoto wa kike ana umuhimu gani katika kusoma. Nahisi hilo ndio kitu ambacho wanashindwa kukielewa sana. So kwamba mtoto wa kike ukimsomesha ni sasa kama umemsomesha mtoto wa kiume, kwa maana ule mtoto wa kike ataisaidia ile ile familia ambayo wangeweza kumsomesha na kufikia kama angeweza kufikia yale malengo yake. Kwa hiyo mimi naona kwamba sio umaskini, bali ni ile hali ya wazazi kuweza kusomesha watoto wao.
Hivi kuna sababu ya kumlaumu mzazi?
Sababu mtu unaona ipo, kwa maana mzazi kama mzazi yeye ndo ana kibali cha kukufanya uende ukasome. Mzazi akikataa wewe kusoma, huwezi ukasoma, labda utoroke nyumbani ndio utaweza kusoma. Lakini kwa sasa tunaona kwamba wanaendelea taratibu kuendelea kufunguka na kuendelea kuachia watoto kwenda kusoma. Kwa hiyo elimu inahitajika iendelee kutolewa kwa wazazi wetu, sana sana wazazi wetu wa kifugaji waendelee kupewa elimu kwamba mtoto wa kike ana haki sawa na mtoto wa kiume. Hiyo itaendelea kuwasaidia watoto wa kike kuendelea kufikia malengo yao. Yeah.
Kuna kipindi huko shuleni tunaambiwa watoto wa kike msiandike ukweli kwenye mitihani. Hilo limetokea kwako?
Kwa kweli hilo halijawahi kutokea kwenye nali yangu, lakini kama ninavyosikia watoto wengi walikuwa wanazungumza, wanasema kabisa nilipofika labda mtihani wa la saba nikaambiwa ukaandike tu au andika tu madudu au andika vibaya, koroga ule mtihani ule ufeli, na ukishafeli ukaolewe au usifikie sasa kwenye maono yako.
Wewe uliwahi kubahatika kuambiwa na mzazi kwamba usifanye vizuri ili ukaolewe?
Hapana, mzazi wangu hajaniambia hivyo. Lakini wale ambao nimesoma nao kuna ambao walishawahi kuambiwa hivyo kwamba ajikoseshe mitihani ili aweze, ili akifeli mzazi, maana hujui ukifeli serikali haiwezi kumfuatilia yule mzazi, ila ukifaulu serikali inaweza kumfuatilia yule mzazi ili urudi shule. Kwa hiyo kuna ambao tulikuwa nao wanasema kwamba ameambiwa afanye vibaya ili afeli, maana tayari ng'ombe zimeshapelekwa nyumbani. Ila kiuhalisia mimi familia yangu, mama yangu hajawahi kuniambia. Ni mtu ambaye naweza kusema yuko bega kwa bega mimi katika masomo yangu hadi nimefika hapa.
Na unaona Kiteto na hizi jitihada ambazo zinaendelea kufanywa na mashirika yasiyokuwa ya serikali pamoja na hata serikali yenyewe kwa sekta ya elimu sasa tofauti na zamani, ni za kwenda kumkomboa mtoto wa kike?
Ya, ni kweli kabisa zinakwenda kumkomboa, sababu wanapotoka au wanapowapa ile fursa ya watoto kuja kusomeshwa au kuja Compassion. Yani unajua mwanzo wa mtu kukomboka ni kupata knowledge. Ukishapata akili, kama sasa hivi mimi hapa nimeshapata knowledge, kwa hata nikienda katika ukoo wangu, katika familia yangu, katika jamii ambao naelewa kabisa kwamba sio makosa yao, ni ile knowledge ambayo ilikuwa yani waliokuwa nayo, wanaamini kwamba mwanamke hana maendeleo au mwanamke hawezi kufanya chochote. Lakini sasa hivi nikitoka, maana na mimi nilikuwa huko, nikitoka na hii knowledge na skills ambayo nimezipata, naweza nikaenda kuwaambia kwamba jamani, mwanamke ana nguvu ya kufanya chochote, mwanamke ana haki ya kufanya kama mwanadamu yeyote duniani. Because tunaamini kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura yake na kwa mfano wake, yani ili kufanya chochote juu ya jua.
Kwa kila mtu ana fursa ya kufanya jambo lolote kwenye maisha yake.
Na ulitegemea kwamba ungefikia hii level ya elimu ulionayo hasa kutokana na kwamba umetokana na jamii ya kifugaji Maasai?
Kwa kweli nisingeweza kufikia hapa kama isingekuwa ni Mungu aliwasukuma ili shirika la Compassion kuniingiza na mimi kwenye system nikawepo. Kwa isingekuwa rahisi kwa mimi kusimama leo hivi. Na
Tegemeo lako ni lipi mara tu baada ya kuwa sasa umefikia level hii? Una njozi gani na masuala ya kusaidia jamii?
ya masuala yangu ya kusaidia jamii ni kuielimisha jamii. Yaani nategemea kwenda kuielimisha au kuwaelimisha wanawake, kuwaambia kwamba wanaweza na wanaweza kujiondoa kwenye fahamu ambazo hazina maana yote, kuelewa kwamba mwanamke na ndio yake sio kusoma, ni kwenda kuolewa tu. Nawaambia kwamba mwanamke ameletwa duniani kwa ajili ya kufanya chochote ambacho anaweza akafanya. So
Nafasi yako unajiona kuwa ni mwenye nafasi kwa Kiteto baada tu ya kuwa umeshafikia level hii ya elimu?
Ndiyo, najiona kama ni mtu mwenye nafasi, kwa sababu kupitia elimu niliyoipata ninaweza kushawishi wazazi pamoja na wanafunzi wa mabinti wa kike kwamba pale mtu anapokuwa na ndoto anaweza kuifikia, pale unapokuwa na nia. Kwa hiyo pale unapoweza, mtu wa kwanza kumfikia ni mzazi. Pale unapomwelekeza mzazi akaelewa, basi na wale watoto na wenyewe wataelewa na watafanya vile. Kwa hiyo mimi naiona nafasi yangu kama mkombozi wa jamii ya kifugaji kwa kuwapatia elimu na kuwashauri, kuwaonyesha kwamba mtoto wa kike anaweza kama vile mtoto wa kiume, na kuendelea kuwaambia wazazi waendelee kuwapa nafasi watoto wa kike kuingia mashuleni na kuwasaidia katika changamoto mbalimbali wanazozipata kuweza kufikia ndoto zao.
Siku moja ukakutana na kiongozi wa ngazi ya juu kabisa hapa Kiteto, kwa maana ya mkuu wa wilaya. Moja kitu ambacho unatamani akisimamie hasa kwa jamii ya kifugaji ni kipi?
yani mimi kitu ambacho ningependa au kama kiongozi kufanya kwenye labda jamii yangu ya kifugaji ni yani kuleta elimu, kupeleka elimu kule kwa wafugaji, kuwapa wanawake sauti au kuondoa ile roho ya mwanamke hana chochote cha kufanya. That is.
Mama Samia Suluhu Hassan ni mwanamama na ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukapata nafasi ya kukutana naye, moja ya kitu ambacho utamwambia hasa ukiwa umetokea jamii ya kifugaji ni kipi ambacho unaamini kwamba hicho kinaweza kikakomboa jamii hii ya kifugaji?
Ambacho naweza nikamwambia mama kuhusiana na sisi tunaondoka katika jamii ya kifugaji ni kwamba atusaidie tuweze kupata sauti kama wanawake. Wanawake katika jamii ya kifugaji hatuna sauti, hatuthaminiki, wala hata hatuna ile haki ya kumiliki. Kwa hiyo mimi ningemuomba mama atusaidie sisi kama wanawake katika jamii ya kifugaji kupata haki kama wanaopata wanaume. Hilo ni jambo moja ambalo angeweza kutusaidia sisi, maana mtu akifiwa mwanamke maisha yake ya kuteseka yanaanzia pale.